Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, ni mwendelezo. Hii ni kama part 2 ya lile sakata ambalo tumekuwa tunalifuatilia leo ambalo limetokea muda huu huu usiku huu huu hapa Tulazi Zege. Kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba kuna ugomvi ambao unaendelea kati ya FAYMA na PAULA. Umeona, na tumesha kuelezea chanzo ilikuwa ni reality TV show ambayo RAYVANNY ameonekana mule akiwa yuko wanatomasana na PAULA, lakini ukizingatia ni kwamba walikuwa katika mahusiano tayari na FAYMA kipindi hicho. RAYVANNY tayari alikuwa amesharudi kwa FAYMA, lakini kwenye reality TV show bwana ameonekana tena yuko na PAULA, kitu ambacho kiukweli kimezua mjadala mzito sana. Na pia vile vile ukiachana na hilo ni kwamba PAULA sasa ameamua amwage yote mezani, na FAYMA tunaona kama vile ameambiwa mambo mengi sana. Kwa mfano hapa kuna message hapa ambayo ametumia, ameitwa shangazi kwanza. Shangazi, hebu relax kwanza, huo muda. Huyu ni PAULA sasa amemtumia ujumbe FAYMA. Shangazi kwanza relax, huo muda unaofanya kuropoka. Ungekaa na huyo unayemuita mume wako umuulize alifikaje hapo, ilikuwaje mpaka akashutiwa. Maana hicho kipindi tumeshuti mnamo tarehe 24 mwezi Machi mwaka 2023. Kwa hiyo ungekaa naye umuulize vizuri kuliko kuja kuropoka upuuzi hapa. Waulize na hao mashemeji zako waliomleta Bagamoyo saa 8 usiku. Hiyo ni reality. Okay, hii tumeshaizungumzia on the past video. Hapo akasema kwamba bwana alivyokuja alikuwa ana haki ya kukataa asirekodiwe na alikubali ye mwenyewe. Kwa hiyo ungetulia tu, maana hujui chochote. Usione watu tunakaa kimya kila siku ukahisi sisi ni wapumbavu. Umeona bwana, hiyo yote ni baada ya FAYMA kumwambia PAULA kwamba hajapenda issue ya kumtumia ya RAYVANNY kutumiwa, yani mume wake huyo RAYVANNY kutumiwa humu ndani katika hiyo reality TV show bila mpangilio wowote, ni kitu ambacho yeye hakupenda. Sasa RAYVANNY naye pia bwana ameingilia kati hapa. RAYVANNY bwana naye pia ameingilia kati. RAYVANNY bwana anasema kwamba yo respect my wife, nafuata maelekezo uliopewa. Ameandika kwamba mume wake asitokee hapo, alafu akaweka emoji za kucheka, don't use my image without my approval. Yani akiwa anamaanisha kwamba msitumie image yangu bila mimi mwenyewe kuruhusu. Umeona bwana? So hicho ndo kitu ambacho RAYVANNY amekisema. So hii issue inavyoonekana ni utata juu ya utata. Kwa sababu RAYVANNY anaonekana kwamba alikuwepo Bagamoyo kipindi tayari yuko na FAYMA na alishutiwa makusudi. Umeona eh? Yeah. Hebu tuambie hapa mchambuzi kuhusiana na hii issue. Unahisi kwamba RAYVANNY alikuwa anataka kiki au ni kwamba tu ni kwamba kweli RAYVANNY, maana inaonekana RAYVANNY alikuwa anawachanganya wakati mmoja.
Yeye alikuwa anawachanganya kwa wakati mmoja, lakini kwamba tunaweza kusema kwamba alikuwa anatumia ana nini, tuseme sio anatake advantage kwa sababu kwa sasa hivi ninavyoonyesha, kwa jinsi ambavyo yeye anavyojibu, yani tunaona anajibu kama kimasiala masiala tu, kwamba ina maana kwamba issue kwamba sijui ni tuseme kwamba sijui ni alipanga, yani hatujui hapo imekaaje, kwa sababu unaona yeye mwenyewe anachukulia masiala masiala. Na tukija kwa upande wa FAYMA, FAYMA tangia alivyo andika maneno yake, aliandika mara ya kwanza, hajaandika tena, amenyamaza kimya, lakini kwamba anayeongea sana hapo ni PAULA, ila RAYVANNY anajibu mambo shoti shoti, kwamba yani anajibu vitu shoti shoti, havichukulii sana usiriasi sana.
Okay. Kwa hiyo hii issue inavyoonekana ni kwamba RAYVANNY anaitumia kwa ajili ya manufaa yake, na hii ni kiki kwa upande wake yeye.
Kwa upande wake anaweza akaichukulia kina hapo, tukisema hapo, akisema hata atoe hapo nyimbo hapo itaenda, kwa sababu tayari ni yani kashatengenezewa kiki, yani kwamba anamtengenezea kiki mwenzake bila yeye kujijua yeye. Au kwamba tunaweza kusema kwamba wote basi wote wanatengeneza kiki mradi yeye show nani nini ya show yao ifuatiliwe na huyu mwingine afanye nini, mambo yake mengine yaendelee.
Ndio. Reality TV show. Sawa. Kwa hiyo hii bwana, hii inawezekana ikawa ina manufaa kwa watu wote, lakini kwa jinsi tulivyoangalia hapa inaonekana kwamba hapa mtu ambaye labda wewe unavyoona hapa unaona kwamba nani hapa ambaye anaweza akawa anapata hasara kwa namna moja au nyingine?
Kwa mimi hapo ninavyoona anayepata hasara ni PAULA, kwa sababu PAULA yeye ni msichana, RAYVANNY ni mwanaume. Kwa hiyo kwa jinsi RAYVANNY ambavyo RAYVANNY alianza kaongea kitu kwamba sema sijui katongoza sijui nani sijui hivi na hivi, hicho ni kitu cha kawaida, hakuna mwanaume ambaye atongozi. Lakini swali linapokuja kwamba ni kwa kesi zinapotolewa siri zake yeye kwa watu ambao Ameshatembea nao, kwa hiyo kidogo inakuwa inaleta utata pale, inakuwa yeye ndo anashushiwa nini thamani yake.
Kwa hiyo hapa PAULA hapa brand inashuka.
Brand inashuka kwa kweli, tena inashuka sana kwa sababu kuna mengine ambayo ameyatoa, yaani yanatilisha huruma sana.
Kwa jinsi hapa mimi nilivyoangalia pia vile vile tunaona kwamba mpaka sasa hivi Kajala hajajibu chochote. Umepita kwenye peji ya Kajala?
Nimepita kwenye peji ya Kajala, Kajala anaonekana yupo kimya. Kiukweli hapo hata kama akisema naye aingilie hapo, ina maana watu watachanganyisha wote. Yaani watachanganyisha wote, wataonekana kwamba wote ni wale wale. Kwa hiyo kama Kajala ana busara inabidi anyamaze, aongee na mwanae, ambaye kwamba acha kitu ambacho anachokifanya hakijakaa sawa. Hivyo ndo ninavyoona mimi.
Sawa sawa, kwa hiyo PAULA ilitakiwa anyamazishwe na Kajala.
Ikiwezekana anyamazishwe na Kajala au yeye mwenyewe tu kama ana busara anyamaze mwenyewe, aone kwamba hapa nilipofikia basi inatosha, asijibu tena.
Sawa sawa. Na kwa kitu ambacho hivi hii mimi nikitazama hii inakuja kama vile labda haiwezekani kwamba hili swala likawa limepangwa hili, na kwa sababu mimi nilivyoiona hii kwa mara ya kwanza kabisa nilihisi labda ni kipindi kile wanaonyesha matukio ya zamani, kwa sababu alikuwa anamzungumziaga Harmonize kipindi hicho ambacho alikuwa na date na Kajala kitambo kidogo mwaka jana. Lakini pia nilivyoona Rayvanny leo katika trailer nikajua kwamba labda ni kipindi kile ambapo Rayvanny alikuwa na date na PAULA, kumbe ni issue ya juzi. Hii inaonekana kama vile imetengenezwa labda na Zamaradi, kwa sababu Zamaradi watu wanasema kwamba Zamaradi ni genius baada ya Ruge, zile mambo za kutengeneza content Zamaradi sasa ndo amezikamata. Huoni kama labda hii inaweza ikawa imesukwa? Unahisi wewe, unaonaje? Unaweza ukahisi kwamba Zamaradi ndo amesuka hii yote ili reality TV show kama vile ilivyo ya kina Diamond kule Sauzi, na hapa Bongo napo pia ya PAULA na Kajala nayo iwe vile vile?
Kwa upande mwingine inawezekana, kwa upande mwingine naona kama haiwezekani, kwa sababu kama ingekuwa imesukwa ina maana watu wangekuwa na mipaka yao ya kuongea. Lakini kwa jinsi hapa inavyoonekana hapa, yaani watu ni wanaongea tu vitu ambavyo vinavyotokea, yaani kwamba ni wanatoleana siri. Yaani wanatoleana siri kwamba huyu anatoa siri yake kwamba oh, sijui mimi nilikupenda, haiwezekani sio mpaka umenitoa bikra yangu nini na nini, huyu mwingine. Yaani vitu ambavyo vinaongeleka kwa kweli sidhani kama issue itakuwa imepangwa. Yaani itakuwa hii, yaani issue hii ni, yaani ni vitu ambavyo vimetokea kweli, na inaonekana kwamba PAULA alikuwa na mengi sana ya kuyaongea, sema hakupata muda wa kuyaongea. Kwa hiyo kwa kuchokozwa na FAYMA ndo ameamua atoe yake yote ya moyoni.
Sawa sawa. Naam, mtazamaji wa Trend TV, bwana, kwa sasa hivi kwanza ngoja kwanza tuishie hapa, maana hapa kuna habari nyingine hapa tumezipata, tunataka tuzipitie kwanza tukuletee pia kwamba kumbe inaonekana kwamba kuna siri nyingi sana, na Diamond naye pia amehusishwa humu ndani. Rayvanny naye pia anaonekana kama vile sio mwaminifu, alikuwa anatembea na watu wa karibu wa PAULA. Mambo ni mengi, lakini katika video inayofuata tutakuletea full detail kuhusiana na hilo. Hakikisha unakuwa karibu nasi, weka maoni yako hapo chini katika comment section. Usisahau kusubscribe pia kwa ajili ya kupata update zaidi.